Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani naongelea Instagram, TikTok, Thread, kote unaweza ukanipata hivyo, lakini jambo la msingi na la sekondari ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa leo nimekuja na story ya bwana mkubwa C.E.O wa Kings Music Records, yani hapa namuongelea Alikiba baada ya kuachia ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Ubuyu. Sio jambo la msingi sana ambalo mimi nataka kulielezea kwa siku ya leo. Nataka kuelezea kuhusiana na watoto wake, wasanii wake, na wasanii wake wenyewe ni Tommy Flavour pamoja na K2ga. Sasa baada ya kufanyiwa mahojiano kuhusu ngoma yake mpya, lakini akaulizwa pia kuhusu vipi watoto wako imekuwaje, mbona wapo kimya sana? Ye mwenyewe akathibitisha kuwa kwamba K2ga pamoja na Tommy Flavour sio tena wasanii, yani kiufupi tayari washatoka Kings Music, hawapo katika Kings Music Records, yani hawahesabiki kama wapo katika lebo hiyo, kwa sababu tayari ashawaruhusu na tayari ni wasanii wa kujitegemea. Lakini ukipita kwenye kurasa za Instagram za mitandao ya kijamii kwa ujumla kote za wasanii hao wawili, unaweza ukakuta bado still wameweka Kings Music kwamba wapo chini ya Kings Music. Lakini pia jambo lingine ni kwamba imekuja kuzua taharuki baada ya kuonekana Vanilla akitoa ngoma nyingi sana tofauti na Tommy Flavour, tofauti na K2ga. Na kipindi cha nyuma K2ga alishawahi kuhojiwa hilo swala, akasema kila mtu ana contract yake na kila mtu the way alivyosaini mikataba yake, akiwa anamaanisha kwamba kila mtu mikataba yake inavyosoma ndivyo itakavyomsaidia yeye kutoa ngoma zaidi na zaidi. So kitu kama hicho kilizidi kuwa changanya watu na kuweka katika njia panda. Sasa jambo la hivi karibuni ndo Alikiba amesema kwamba wasanii hao ameshaweza kuwaruhusu na ameshaweza kuwaachia, lakini kuwaruhusu kwake watabakia kuwa watoto wa Kings Music endapo watakuwa wana shida yoyote au wana shida ya kolabo ambayo Alikiba ana uwezo wa kushirikiana nao, basi ataweza kuwasaidia. Lakini iko hivyo kwamba right now Tommy Flavour pamoja na K2ga tayari washaruhusiwa, yani kwamba wako free, wako huru, wanao uwezo wa kwenda popote wanapotaka, wanao uwezo wa kutoa ngoma muda wowote wakati wowote, na sio by protocol za Kings Music. So right now lakini ukipita kwenye ukurasa zao za Instagram, TikTok, kote huko unaweza ukakuta bado still wameweka ile. Sasa jambo la kujiuliza ni kwamba kama tayari washaruhusiwa kwamba wawe free na wako free kuweza kufanya ngoma na mtu yeyote kwa sababu walishapita na washatoka Kings Music, yani kwamba hawahesabiki kwamba ni wasanii. Je, kwa nini bado still wameweka zile Kings Music Record, au ni mapendekezo yao tu, au Alikiba ameongea hivyo ili mradi aweze kuzima zile kelele ambazo za watu wanasema kwamba Vanilla ndo kama kipenzi ambaye ana cha msanii Alikiba ambaye mara kwa mara akihitaji muda wowote kutoa ngoma anatoa, tofauti na hao wengine kina Tommy Flavour, kina K2ga. So imekuwa kwa upande hivyo. So kwa upande fulani inafikirisha tena sana. Lazima ujiulize maswali mengi sana, kwa nini wametoka then kwenye bio bado ipo, au kwa nini walikuwa wapo kimya, au ndo protocol za Kings Music? So inafikirisha sana. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Jambo la msingi la sekondari, usisahau kudondosha komenti yako hapo chini kwa upande wako wewe, sakata hili la Alikiba na wasanii wake limekaaje kwa upande wako wewe? See you until the next time.